Leo hapa tumeona Gairo wana maharage ya aina tano mbalimbali ambayo tumekuwa tunahamasisha yazalishwe kwa wakulima. Maharage haya mara nyingi tukienda sokoni ukiuliza utaambiwa haya maharage ya Mbeya, haya maharage ya Kigoma, haya maharage sijui ya Moshi. Kumbe na sisi watu wa Gairo hapa na sisi watu wa Kanda Mashariki tunaweza tukayazalisha kama wanavyozalisha wenzetu. Na inawezekana kwamba hivi tunavyoyazalisha yanatoka yanaenda sokoni, maharage ya Gairo kule anasema maharage ya Mbeya. Ukifika pale ukuta lundo la magunia 10 yanatoka maharage ya Mbeya, kumbe mengine yanatoka Gairo. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kuweka muhuri wa hizi bidhaa zetu zinatoka wapi, ili na sisi Kanda ya Mashariki tutambulike kwa mchango wetu wa kilimo na mapinduzi ya kilimo. Tumekwenda kwenye halmashauri zingine tumeona namna ambavyo wanazalisha mazao mbadala. Unaweza kukuta kwa mfano mtu anasifika kwamba wao wanazalisha viazi vitamu au wanazalisha mihogo, lakini sasa wametafuta na bidhaa zingine. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunataka tujenge utamaduni wa kumwezesha mkulima kuweza kuishi kwa zaidi ya zao moja. Nani anachangia nini katika kufikia hiyo idadi ya korosho hizo tani milioni 1, pamba hiyo tani milioni 1, kahawa tani 500,000. Hizo ni figa ambazo tukifika kwenye uzalishaji sisi tunakuwa mzalishaji namba 1 dunia, Afrika nzima. Katani tukifika tani 100,000 hakuna kutupiga Afrika nzima. Hata sasa hivi hakuna kutupiga, lakini tani karafuu tukifika tani 15,000, tani 20,000 sisi tunakuwa namba 2 duniani badala ya Indonesia. Indonesia kwanza, tunakuja sisi Tanzania. Sasa guess what? Kwenye kanda hii ya mashariki tu, Morogoro, baadhi ya maeneo ya Pwani, Tanga, wote tunazalisha karafuu. Hizi hilikiliki, hizi abdalasini na nini. Kwa hiyo tulichoona leo ni kwamba hakuna halmashauri ambayo haijajaribisha kuzalisha mazao mbadala. Na hicho ndio kilimo tunakokwenda huko mbele ya safari. Kilimo ambacho unalima kidogo unapata pesa nyingi. Tunaita high value crops. Maana yake nini? Hicho ndio kilimo kinachowavutia vijana zaidi. Vijana ukimwambia bwana eka hizo ya 500 nenda kalime, anafikiria anaona hapana hapana. Lakini kitu ambacho anaweza kusoma kwenye Google, akaambiwa unachukua viuatilifu hii, unachukua na mbolea hizi. Na pale Ubungo tumeona kuna bwana mmoja, vijana tu wameanzisha mbolea za kisasa ambazo ni organic. Mbolea hai wanaita zile. Kwa hiyo unachukua chupa moja mbolea na chupa moja ya viuatilifu, unachanganya, unapiga kwenye nyanya zako ndani kwenye eneo kadogo kama hiyo, unapata nyanya hata shilingi milioni 1, unaishi duniani. Huko ndiko tunakokwenda. Na uzuri kwamba kwenye maonyesho ya Nane Nane tunawakumbusha watu kwamba hakuna mbadala wa chakula. Hakuna mbadala wa chakula. Maana yangu nini? Ni kwamba mpaka hapo binadamu atakapata utaratibu mwingine wa kupata kitu kingine badala ya msosi, tuendelee kulima. Tuendelee kulima kwa tija, tukijua kwamba soko lipo na watu wa kula wapo.